Mengi ya kuongea. Asilimia zetu zote tulizoziombea kura ni kama tumetekeleza, zimeisha. Ina maana leo ndio tumemaliza ahadi tulizoahidi mimi na wewe kwenye majukwaa haya, kwenye kata yetu Nkerenge, Nyagisya pamoja na Kiwamamba. Kwa sababu gani niseme hivyo? Wanafunzi wa shule ya msingi Nyagisya nafikiri wanaangalia, wazazi wapo, madawati yamejaa mpaka juu na watoto wanakaa mpaka wale wadogo. Uko kweli? Mheshimiwa Mbunge, hapa kulikuwa na tatizo la madawati, tukawa walimu wamekata hapo miti kwamba watengeneze madawati, lakini nilivyokuambia mbunge wetu ulitii, ukaenda ukaongea halmashauri, pesa ikapatikana, madawati 230 yamejaa pale yalipo. Kwa hiyo hata walimu ni shahidi, uongo kweli? Kwa hiyo madawati zidi ya miaka 20 hamjawahi kutengeneza dawati, kwa sababu hawa watu wa huku kwangu hawana kazi yoyote, ni kulima, hawana kazi yoyote, ni vibarua. Kiasi kwamba dawati moja linatoka 80,000, lakini kwa sasa hivi dawati moja ni 150,000. Lakini juzi madawati yameingia 105, lakini mwezi uliopita madawati yalikuja 130. Hapo vipi? Kiasi kwamba hawatachangishwa tena madawati. Kwa hiyo tatizo la madawati tumefanya nini? Tumetokomeza. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini Saiga na zenyewe, Mheshimiwa Mbunge, tumesema kwamba jinsi ulivyoniahidi kwamba sisi madiwani wa Chama cha Mapinduzi tukuunge mkono, tukienda kwenye baraza letu, utakachoongea na sisi ndicho tutakachokifuata. Wananchi hao na watoto wao unavyoona wadogo walikuwa wanachangishwa, uko kweli? Mpaka wanasakiana. Kwa hiyo ulivyosema, nimekuja nimewaambia na nishawaahidi tarehe 29 tukitiki kwa Mama Samia, mkitiki kwa mbunge, mkitiki kwa diwani, 100% maendeleo. Sasa Saiga zinafanya nini? Saiga zimefanya nini? Tarehe 29 Saiga zimefanya nini? Uongo kweli? Wangapi wananiahidi Saiga zimekwisha? Kwa hiyo mtakuwa mnachangisha michango ya hiari kama mlivyoambiwa, kiasi kwamba labda ni vitu vidogo sana. Mheshimiwa Mbunge, zahanati tulikuwa tumekaa hapo muda si mrefu, lakini mwenyekiti wetu amepokea wageni na hapo tulipo tumepata dokta. Kuanzia kesho mwenyekiti amepewa kwamba atafute sehemu ya yule dokta kupanga. Kwa hiyo mwenyekiti amesema anamwangalia Mgaya apate sehemu. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu dokta yuko wapi? Yuko Nyagisya. Hapo vipi? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Hawa wanajua kule ng'ambo maji tutapeleka, lakini na umeme kule ng'ambo tutapeleka. Upaangalie kule ng'ambo panaitwa Rwansole, kile ni kijiji ambacho kimejitenga, hakina umeme, hakina barabara wala hakina maji, lakini tumepata milioni 60 ya kuanzia kule sekondari kuvuka. Kwa hiyo ninaomba chonde chonde, mbunge wangu, kwenye zile barabara ulizopewa na hapa Nyagisya wapate hata kilomita 5. Hapo vipi?